Naam, mambo vipi? Ni siku nyingine, ni kwa mara nyingine pia katika kipindi chetu cha mikasa. Jina langu naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Nimesafiri leo mpaka Kigoma, sehemu panaitwa Makere, katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Niko kambini hapa, niko na jamaa hapa ambaye yeye bwana kisa chake aliwahi kufa kishirikina, yani alikufa alafu watu wakajua wamezika kabisa, wakajua amekufa, lakini alikuwa bado hajafa ile kihalali, yani alitolewa msukule ndani ya miaka 3, watu wamezika wakajua amefariki, lakini kwa bahati nzuri alikuja kuokolewa kama ambavyo unamuona hapa. Atatuelezea mkasa wote jinsi ulivyo na ilikuwaje kuwaje, kwa nini amepona, alikufa kufa vipi na vitu kama hivyo, na alipona ponaje. Ni matukio ya kutisha ambayo yapo humu kambini. Kuna watu wa ajabu, kuna matukio ya ajabu, kuna vitu vingi vya ajabu vinazidi kuendelea, na niko hapa kwa ajili ya kukuletea yale yote ambayo huende kawa hauwezi ukayapata sehemu nyingine yoyote. Bonjour, comment ça va?
Bonjour. Ça va bien, est-ce que ça va?
Yeah. Comment tu t'appelles?
Moi, je m'appelle Manzu.
Ah, okay. Na watu hawaelewi.
Wanaielewa hiyo.
Unaitwa nani labda kwa asiye kufahamu?
Asiye nifahamu mimi naitwa kwa majina la Manzu.
Manzu.
Ya.
Okay.
Hilo ndo jina langu maarufu sana
Una muda gani hapa kambi ya camp?
hapa Kempo. Na kama miaka 4 hivi.
Ah, okay, ulinielezea kidogo nyuma ya kamera kwamba yalikukuta mazito before, kabla ya hapo kuwa.
Ya. Kabla sijawa hapa Kempo, yalinikuta
Kwa kawaida mtu anaweza asiamini kwamba mtu anakufa alafu watu wamezika kabisa alafu anakuja kufufuka anaonekana mzima kabisa hivi. Nataka unielezee taratibu kabisa. Kwanza ulikuwa ukiishi wapi? Tukio lilitokea wapi? Lilianzaje? Nini ilikuwaje kuwaje mpaka ukafa ukafufuka vipi? Taratibu kabisa nielezee kwa umakini kabisa.
poa. Yaani naweza nikasema kwanza nianze na kumshukuru Mungu mpaka leo mimi nipo mzima.
Yeah.
Na hapo awali nilikuwa nakaa Kongo. Tulikuwa tunaishi Goma. Sasa tulipokuwa tunaishi tulikuwa na bibi. Sasa bibi alikuwa ni mshirikina. Sasa tulikuwa kama wajukuu wanne hivi. Ambaye alikuwa anapendwa sana na bibi alikuwa ni mimi. Sasa bibi akawa na fosi nichukue uchawi, nirisi uchawi, anipe uchawi wake.
Urithi koba.
Mimi nikawa nakataa. Nikawa nakataa, nikatoka Goma, nikahamia Uvira kwa mzee. Tukakaa, tukakaa. Ikafika siku natoka shule. Nipo barabarani mida ya masaa 6 hivi mchana. Cha kushangaza nikamuona bibi. Na yeye bibi hivyo alikuwa yupo Goma. Kashangaa, huyu mtu amefikaje fikaje huku? Nikamuona, nikaona shauku ya bibi, nikaenda nikamkumbatia. Nilivyomkumbatia tu nikaanguka na kupoteza fahamu. Yaani baada ya siku 4 nikaja kufungua macho, nipo hospitalini. Wakaniambia kuwa umekutwa barabarani umedondoka. Nikamwambia hamna, mimi si nilikuwepo na bibi. Wakaniambia hapana, ulikutwa mwenyewe, bibi yako yupo Goma, hakufika huku Uvira.
Kumbukumbu zako zinakwambia kwamba ulikuwa na bibi, lakini watu
Nilikuwepo naye. Yaani watu wanakataa, wamenikuta mimi mwenyewe. Mimi nikawahakikishia, nikamwambia yani mimi nilimuona mimi mwenyewe, nikamuona bibi. Wakaniambia hapana, acha kusema uongo, tulikukuta wewe mwenyewe. Tukachukulia tu poa. Nikatoka nikawa mzaifu mzaifu. Mzaifu. Siku moja nalala, ilikuwa ni usiku mida saa 4 hivi. Nikasikia mlango unagongwa, nikasikia sauti ya bibi. Bro, nikatoka nje. Nikaondoka. Tukaondoka na bibi, tukarudia kupitia usafiri wao kichawi.
Ni usafiri gani wanatumia?
Wow. Walikuwa wameweka ungo, wakaweka mitwangio ile ambayo wanatumia kutwanga kisamvu kwenye kinu na vingine vyao ambavyo nilikuwa sikuvifahamu.
Sawa.
Tukabeba tukaenda mpaka Goma, nikaenda kutiwa ndani. Tukakaa. Mimi nikaongea na bibi, mbona umenileta huku? Kulikoni? Mara hapo hapo nikaona pale nyumbani watu wanakuja wengi kule Goma.
Eti nikaanza sikia sasa watu wanazungumza eti kuna mtu amefariki Uvira na alikuwa anaishi pale. Nikataka kumuulizia bibi nikashindwa. Nikakaa. Tukakaa tukakaa tukakaa. Baada kama ya mwezi mmoja sitoki nje bro, sijiwezi, sijielewi, ni kama akili zimepotezwa. Nimekaa kama pumbwani fulani hivi. Mida ya saa 10 hivi za usiku, makatrere, akaniamsha, njoo pande pikipiki. Nikapandishwa pikipiki 4 du matin, asubuhi, saa 10 za asubuhi, saa 10 ya alfajiri ya hiyo hiyo.
Makatire ni Ah, okay, ni alfajiri maana. Okay.
Ko nikapanda pikipiki, kakuja tukavuka, tukashuka Uvira, tusimamaka, tukashuka mpaka ngambo za Fizi kule, nikaenda kuingizwa mpaka kwenye pori. Kaenda kule nikaona bibi anarudia. Bro, kule nilipoingizwa nilikuta watu ni wengi sana bro. Watu ni wengi. Yaani kuna watu wengine niliwaona kule na nawafahamu. Yaani bro mpaka shindwa kujielewa yani. Ama kweli mwana nani, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana bro.
Ya Mungu ni mkubwa sana.
Mungu ni mkubwa, msimdharau Mungu. Bro, tulipoingia kule kakuta watu wanaishi tu hapo vizuri tu, watu wana maisha kule. Tukaanza ishi, tukaja kununuliwa, tukawa watu wanne. Tukapelekwa ngambo za kule mabaharini kule chini.
Kununuliwa kiaje, kwa namna gani?
Yaani kuna vitu waliongeaga, walikuwa wawili, mmoja mzee na mwingine mbaba hivi. Waliongeaga ongeaga kule, si tukatolewa pale. Yaani si tukaelewa kama tumeuzwa. Maana tunasikiaga sisi kihistoria eti waga wanauza nini misukule. Aha.
Ah, okay. Ah, wakati huo tayari wewe ulishakufa.
Sasa si tu
Huku duniani watu wanajua wewe umefariki.
mimi sipo tena. Yaani huku
Na walizika kabisa msiba. Wakati huo sasa, nikukatisha hapo kidogo kabla hujaendelea huko kwenye kununuliwa.
sasa
Wakati huo ambako wewe inasadikika umefariki, umekufa, kuna vitu vyote ulikuwa unaona ama vinavyoendelea kiuhalisia, wa vile walivyokuwa wanazika, labda wanafanyaje?
mimi sikuwepo kipindi wanazika, kwa sababu mimi alikujaga kunichukua usiku akanihamisha Goma. Msiba ulikuwepo Uvira na mwili ulikuwepo wapi?
Ah,
Uvira.
okay.
Aha. Bro, tukachukuliwa tukapelekwa kwenye shamba fulani hivi. Nilikuwa karibu na bahari. Ule mzee alikuwa akileta vitu kama tule, mimi nasusa, nakataa kula, naenda naingia hata kwenye shamba la mwingine, nachukua miogo, natumia, nachukua maji na kunywa. Sasa tukaendelea hivyo kitu cha mwaka mzima tunamlimia bro. Tuko tu kule porini. Kafikaga moja siku tukatumwa sokoni kwenda kununua unga na sabuni. Tukashuka, tukanunua, tukapandisha. Sasa tulikuwa tunataka kuvuka mto. Hapo hapo mimi nikaangusha ule unga kwenye maji. Yule ambaye alikuwa ametununua akanichukua, akaanza kunipiga kunipiga. Kwa nini nipigwe pigwe hivi? Na hapa ni mtu kama mimi. Tukaanza kupigana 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 hapo hapo.
Ulikuwa unajielewa hivyo mpaka unaweza kujitambua kwamba huyu ni mtu kama mimi?
Ya, kwa sababu nilikuwa namuona bro. Sema tu miujiza ya Mungu. Mungu akipenda kumfanyia mtu muujiza ni hivyo hivyo tu bro. Nikachukua, huyu si mtu kawaida, tukapigana tukapigana, wale wengine wanatuangalia pale. Yule mzee akasema, huyo hapa ashanishinda sana. Akaniambia sasa hivi tu, akanichukua hivi na kunigeuza hivi, nenda kwenye utaenda. Bro, hapo hapo nikaona sasa kuna mabadiliko makubwa. Nikaja kujiangalia, niko mchafu, niko kwenye kabukta kafupi kabisa, alafu kifua wazi. Nikaja nakimbia mbio, wale wote watu siwaoni tena, najiona mimi mwenyewe niko kwenye pori. Nikaja nakimbia kimbia kimbia kimbia, nikafika mpaka kwenye mji mmoja wanaita Kazimia, upo kule Kongo DRC. Kufika kule watu, hey, mwizi mwizi mwizi, wakanitinga wakanishika. Nikamwambia atulieni niwaambie kilichonisibu. Nikamwambia mimi nishaikufa. Wakanibishia acha, tushazoea sana, mkishashikwa wizi mnaanza eti yo ushai Nikamwambia hapana, cha muhimu mngenifanyia kwanza huduma ya kwanza. Pale ambaye alikuwa anasimamia ule mji pale akaja the village wa pale akasema acha huyu jamaa tumpeleke kwanza wapi wakamfanyie ibada. Nikapelekwa kwenye maombi, wakaniombea, nikafanya mwezi mzima pale na wiki 3 niko tu pale. Mwenyezi Mungu akasaidia, nikaanza kujitambua. Nikakaa pale, wakachukua wakaninyoa hivyo, tayari walikuwa nishanipa mavazi, wakanipa na nyumba, nikaanza kukaa pale. Nikakuwa narudisha akili taratibu taratibu na kukumbuka baadhi ya matukio na baadhi ya watu ambao niliwahi kuishi nao, kwa sababu hapo nilikuwa sikumbuki chochote. Ikafika muda nikafikia mpaka kukumbuka familia. Kaambia mimi na familia yangu.
Wakati huo upo hapo sehemu
nipo huko hivyo. Nilikuwa nishatoka, naanza kujitegemea kuvua sasa. Pale pale kwenye ule mji ambao nilishika. Wakachukua, wakasema kama una familia acha basi tupeleke habari. Wakapeleka habari, kuna mtu alishikwa, lakini bro mimi nahofia kutaja jina langu au nitaje tu, maana si unajua hii ilikuwa ni siri sasa. Yeah. Fulani fulani alikuwa ameshikwa huko. Familia ikasema mbona huyu mtu hapa tushawahi kumzika na hivi ni kama miaka 2 tangu afie, sasa inawezekanaje aonekane tena? Familia hawakuamini.
Yani sio rahisi hivyo.
Hey, hawakuamini. Akasema acheni uongo. Mjomba akasema hamna, ule pale ni mipo yangu, acha mimi mwenyewe nifanye nini, nifunge safari niende. Mjomba akaja hiyo siku tulikuwa tumeenda shamba tena. Tulikuwa tunaenda na wale ambao nilikuwa nakalia pale nyumbani kwao. Si unajua kikaa kwa watu inabidi hata kazi unawasaidia, mnapiga piga, mnagusagusa. Tulikuwa tumeenda shamba kuchukua karanga. Tulikuwa tunaenda kuvuna, ilikuwa wakati wa mavuno. Tukaja tunaleta mzigo. Mimi kufika anko kuniona, anko akaanza kulia na mimi nikaanza kulia. Anko akaja na kunikumbatia.
Hajaamini.
Hajaamini. Kaniuliza ni wewe kabisa? Nikamwambia ni mimi anko. Yani kamsimulia, yani gisi nilivyokuambia hapa, nikamwambia. Akaniambia ndio hivyo wewe. Sawa, ila kule sasa ambali nishangaza sasa alikuwa ni anko. Ananiambia eti kule sisi tunajua hivi oh ushakufa. Nikamwambia hapana anko, mimi sijafa, ningekuwa nishakufa si mimi huyo hapa. Usingeliniona, ndio hivyo mpo yangu. Nikamwambia basi fanya mpango turudie nyumbani. Anko akaniambia eti nyumbani hawakuamini hata kukuamini na hawajui, wanasema hii hapa ni historia ya uongo. Nikamwambia hapana anko, waamini tu, sababu tukio kama hili hapa yani hata na mimi mwenyewe sijielewi kwanza. Ngisi unakuja kuniambia eti nishawahi kufariki. Ningekuwa eti bado mimi nipo hai, si anko mimi ningejua na ungejua anko. Anko akaniambia hapana, fanya mpango tuenzetu wapi? Nyumbani. Tukakaa pale na anko siku 3, tukaenda aga pale, wakanipa baadhi ya vitu pale. Yani walikuwa wananipenda mji mzima mzee. Hey.
Sasa nataka kufahamu, nasikiaga story kwamba ikitokea mtu labda amekufariki hivyo kichawi ama amechukuliwa msukule, wanamkata ulimi, wanakata ulimi alafu unakuwa hawezi tena kuzungumza, hawezi kujitambua tena. Wewe ilikuwaje? Yani ilikuwaje mpaka ukawa uko sawa hivi?
Yani kuhusu kukata ulimi, huo ni uongo. Huo ni uongo, waga wakati ulimi. Sema tu kile kipindi ambacho alikujaga kunichukua na kunifikisha Goma, sikuwa na uwezo wa kuongea, lakini nilikuwa nasikia gisi watu wanavyozungumza, nilikuwa nawaona watu. Alafu sikuwa hakuniwekaga mbali, nilikuwa nimeweka nyuma nini ya nyumba, alafu kulikuwa kama kiliua fulani hivi, ndio nilikuwa nimeweka nyuma kwa.
Okay. Sasa sasa hivi familia kwanza ilikupokea vizuri na yakaendelea vizuri kama kawaida?
familia Mimi niliporudi, cha kwanza niliporudi, anko alibakia bado analipa nini hela, alikuwa anapatia boda hela. Mimi nilipofika nyumbani, mama mzazi alipoteza fahamu, wengine wakakimbia. Baada ya siku 2 wakaja wanarejea, mama naye hali ikawa vizuri, akaja wakanipokea vizuri.
Wakaona siwezi nikakaa tena kule, wakaona gisi hivi vimekuwa hivi, huyu mtu tunaweza tukampoteza mazima, akaja tena afa nini asirudi. Kwa acha tumsafirishe. Ndio akaona acha wanitume huku kwa mjomba, huku wapi Tanzania, kambini.
Okay.
Na mbele ya kuja huku niliwaambia kwanza ndiye nitembelee kaburi. Nilikuta kaburi lipo bro. Na limejengwa, nikaliona jina langu na picha ipo.
Kabisa umeliona na jina lako. Aisee.
Hii.
Pole sana. Sasa hivi unajishughulisha na nini? Yaani unafanya mishi gani kwa sasa?
Mimi bro, si unajua hapa kempo hamna kazi bro.
Hapa kambini.
Si unajua kimbizi, mazingira. Tunakaa kaa tu bro, tunasubiria tu Mwenyezi Mungu akibariki. Hivyo hivyo tuna fly.
Ulifanikiwa kuwagundua waliokufanyia hivyo ni wakina nani?
Niliwajua alikuwa ni bibi, babangu mdogo na shangazi. Ndio ilikuwa njama yao.
Wapo mpaka leo?
Bibi ashafariki. Nani?
Nia ni kwamba ulitakiwa urithi vitu vya bibi.
Aha. Nilivyokataa wakaona labda nishajua siri yao, acha sasa nini?
Wakupoteze.
Wanipoteze sasa.
Yes, kwa matukio hayo yapo sana Kongo.
Kongo ni kawaida bro. Ni kawaida.
Kuna matukio mengi sana ya ajabu.
Alafu mengi bro. Alafu kule nilikuwa na rafiki yangu mmoja amba yani kule bro, yani wanaishigi kama tunavyoishi huku hivi. Yani unakuwa na rafiki. Sio eti kwa sababu mtu ni msukule ndio anafanyishwa kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mnafanya kazi kuanzia asubuhi, ikifika saa 5 mnatiliwa kama kuna kamto fulani, mnatiliwa pembezoni jua litulie. Saa 8 mnaanza mpaka saa 9 au saa 10 mnatoka mnaenda kuchua sehemu moja, mnakula, mnarudia, mnaenda kubakia kila mtu sehemu yake.
Yaani hayo ni maisha ya kawaida kwa huko.
Maisha ya kawaida kwa huko.
Sawa sawa. Bwana, ni story ambayo sio ndefu, lakini kuna namna inakupa picha fulani kwamba inawezekanaje, kwa sababu hakupita sijui kwa mganga, sijui kwa sijui mchungaji ama shehe au nani ambaye aliweza kumfufua au kuonekana, ila kwa maelezo yake ni yeye mwenyewe ule mzee ambaye alikununua
Yeye yule mzee mwenyewe kipindi nilipomwaga ule unga kwenye mto,
ndio mlishindwana pale mkagombana.
tukagombana, akaona huu hapa ashanishinda, kwa sababu alikuwa anamiliki wengi tu.
Na kazi zake mlizokuwa mnamfanyia sasa zilikuwa ni kazi gani?
Sisi tulikuwa tunalima, tunamsaidia kukata nyasi kwenye shamba, yani hizo zote kazi. Hizi za kwenda kuchukua vitu kama ni mizigo, tunaenda kuchukua maunga tunapandisha kule. Ilikuwa kawaida.
Okay.
Yani pale tu nilipomwaga ule unga na kanigeuza hivi, nenda popote ambapo utakapo.
Ndio.
Nilipogeuka tu sikuwaona tena na sikuona mtu, niliona tu ilikuwa ni pori sasa. Ndo nikaja nakimbia kimbia, yani sijielewi, sijui naenda wapi na sijui mwisho wangu. Bahati mzuri, si unajua Mungu ana mipango yake, mpaka ikaenda kufika kwenye hicho kijiji hapo. Nikashikwa eti wewe mwizi mwizi, nikawaelezea kidogo, wakanipokea tu vizuri. David akaja, nikamwambia mngenifanyia kwanza huduma ya maombi. Wakanipeleka kwenye chumba cha maombi, wakaniombea, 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 nikafanya mwezi na wiki 3 pale.
Saizi uko vizuri.
Mwenyezi Mungu akabariki, kaa vizuri
Pole sana na Mungu akubariki sana.
mpaka leo hivi. Asante.
Nikitaka kusema asante sana unasemaje? Ukitaka kusema asante sana kwa Kifaransa unasemaje?
Grand merci.
Grand merci.
Yeah.
Okay, grand merci.
Merci beaucoup.